Nakukaribisha sana wewe kipenzi cha ulimwengu, nafsi safi yenye upendo, yenye baraka, yenye kujipenda, yenye kukumbuka mazuri, yenye kutokulipiza kisasi, yenye mafanikio, yenye afya njema, yenye amani, yenye kuishi wakati wa sasa hivi. Nikukaribishe sana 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 ungane na mimi kwa siku ya leo, hasa kwa yule ambaye unaamini ndani yako nguvu ya ulimwengu, unaamini vitu ambavyo viko kwenye ulimwengu viko kwa ajili yako, unaweza ukajiunganisha navyo kwa namna moja ama nyingine, basi ukaweza kujitatulia changamoto ukiwa hapo hapo nyumbani. Leo kipenzi cha ulimwengu, nataka tuzungumze kuhusiana na mafuta haya ambayo unayaona hapa. Haya mafuta ambayo unayaona hapa ni mafuta ambayo yana nguvu sana kupitiliza. Hebu yatazame vizuri. Wewe unayajua haya mafuta kwa jina gani? Binafsi nayajua kwa jina la mafuta ya mawese. Basi leo nakwenda kukuelekeza namna ya kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo wewe kama umetengana, yani hakuna nguvu zozote zile za asili ambazo zinafanya kazi ndani yako, nikimaanisha nguvu za wazee wako waliotangulia mbele za haki, ama nguvu za mizimu, ama nguvu za wale wahenga wako. Najua nikisema mizimu utaogopa sana, lakini ukifuatilia kila ambacho unakiomba kupitia imani yako, basi unatumia nguvu za mizimu. Sasa mimi leo nakwenda kukuelekeza kuhusiana na nguvu za mizimu zile ambazo zinatembea kwenye damu yako. Unajua wale wahenga walioondoka, damu zao zipo ndani ya mwili wako. Kwa hiyo huwezi kuepuka mizimu, huwezi kuikimbia mizimu, ipo ndani ya damu yako. Sasa kuna namna fulani kama imelala kwenye mwili wako, kuna vitu fulani unashindwa kuvitimiza, unapigwa mishale mingi sana na inakuzuru kwa sababu hujanyanyua ile nguvu yako ya ndani. Basi pendelea sana kutumia haya mafuta ya mawese. Unaweza ukayatumia kwenye milo yako ya kila siku, unaweza ukawa unayatumia kuyapikia, unaweza ukawa unachukua kiasi kidogo, unaweka kwenye matone ya maji, basi unaogea mwili wako mzima, unachanganya na chumvi ya mawe, basi utaanza kuona zile nguvu zako zinaanza kufufuka ama kuamka. Kama hujajua kitu ambacho kinaweza kunyanyua ile nguvu yako ya ndani, ambayo ni damu ya ile mizimu yako ambayo imeshapita, iliyoondoka, imekuachia hiyo damu kwenye mwili wako. Si njia kubwa sana ya kunyanyua hiyo nguvu yako ya ndani ni kuanza kulisha vile vitu ambavyo unaona kabisa kwamba hivi vitu vilikuwa vinatumika sana na hao wazee wako ama wahenga wako, na asilimia kubwa wa Afrika wengi tulikuwa tunatumia vitu vya aina moja. Yaani mara nyingi sana tumekuwa tukiingiliana, hata kama ni makabila tofauti, lakini tumekuwa tukiingiliana baadhi ya vitu. Sasa nimetumia haya mafuta kwa sababu haya mafuta ni mafuta ambayo vizazi vingi sana walikuwa wanatumia hapa Afrika. Kwa hiyo unapokuwa unatumia haya mafuta, kuna nguvu fulani utaanza kuiona inanyanyuka ndani yako, na sio mafuta ya mawese tu. Unaweza ukatumia vyakula vyovyote ambavyo unajua kabisa mizimu yako walikuwa wanapenda. Kuna vinywaji ambavyo unajua kabisa mizimu yako ilikuwa inapenda. Kuna mapambo mengi sana ambayo unajua wazi kabisa mizimu yako ilikuwa unapenda, unaweza ukaweka ndani mwako, unaweza ukavaa. Kuna nguvu kubwa sana ambayo itanyanyuka ndani yako, na yaani ndani yako kuna damu mbalimbali. Zipo zinazotoka kwa upande wa mama yako ambazo zinapigana sana kwenye mambo ya kiroho. Zipo zinazotoka pia kwa baba yako ambazo zipo katika hali ya utafutaji, kwa sababu kwenye upande wa mama ana hali ya upokeaji na amesimama sana kwenye masuala ya kiroho. Lakini kwa baba kuna mambo ya utoaji, na pia ipo katika nguvu ya kuvuta mafanikio yanaonekana ama kutimiza vile vitu ambavyo vinaonekana. Kwa hiyo inatakiwa uelewe siri iliyopo. Kama unasumbuliwa sana na masuala mbalimbali ya kiroho, dili na upande wa mama yako. Kama unasumbuliwa sana sana na mambo ambayo yanaonekana kwenye ulimwengu, unatamani kuwa na mabiashara, unatamani kuwa na majumba, unatamani kuvuta vitu ambavyo vinaonekana sana, basi dili na upande wa baba yako. Watu wengi sana wanasahau upande wa baba. Watu wengi sana wanawasahau kina baba, lakini baba ndiye analeta mafanikio yale ambayo yanaonekana. Na kama unalegalega, kuna namna fulani unalegalega kwenye upande wa kiroho, basi nguvu ziko kwa mama. Kama unasumbuliwa kwenye kiroho, dili na upande wa kwa mama. Kwa hiyo jitahidi kufanya hivyo ambavyo nimeeleza. Kwa hiyo unapoanza kutumia hivi vitu vya asili ambavyo vilikuwa vinapendwa, unakaa navyo nyumbani, unakula vile vyakula vya asili na nini, watanyanyuka pande zote mbili, watafanya kazi bila wewe kuelewa, watakuongoza, watakupa ishara mbalimbali kwa ndoto, kwa kuhisi, ama watakuvutia watu wazuri, wataondosha unapoonewa, watapigana wao. Ndio maana utasikia mtu anakuambia nifanyie chochote kama mimi sijaaga nyumbani, ama una uwezo kufanya chochote kwa sababu mimi nimeaga kwetu. Ina maana anajua kabisa.
Kwamba yeye kuna namna fulani anajiunganisha na zile madhabahu za kwao. Narudia tena, huwezi kuwakimbia mizimu wako, huwezi kuepuka mizimu yako. Wewe ndio utaamua ukae na waliolala ama ukae na walioamka. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine huwezi ukakimbia, kwa sababu utajikimbia mwenyewe, ndiyo damu yako. Kwa hiyo haya mafuta yana nguvu sana ya kurudisha hivyo. Pia utakapo yatumia sehemu yako ya biashara, mfano kudekia sehemu ya biashara, basi yana uwezo mkubwa sana wa kunyanyua biashara yako. Unaweza kuweka kwenye maji, unachanganya kidogo na chumvi, unadekia sehemu ya biashara zako. Haya, kwa yule mtu ambaye anasema mimi kila ninapokwenda nakataliwa, hamna kitu ambacho kinakaa sawa kwangu, hivyo pia unaweza ukatumia kuoshea kwenye miguu yako. Kwa wanaume, ukawa unaosha kila unapoenda kulala, unaweka beseni lako safi, unaweka haya mafuta hata matone 7, unachukua chumvi ya mawe madonge 7, unaweka humo, unaweka miguu yako, unakuwa unaosha miguu yako kwa manuizi yako wewe ambayo unataka, basi hautokataliwa. Kama ulishapoteza vitu vyako, yani ulikuwa na mali ama ulikuwa na uwezo wa kuwa vizuri kiafya, kinini, yani vitu vilikuwa vinaenda vizuri kwako, mara ghafla vikapotea, hakuna kitu ambacho kinakubali kwako, hakuna mbegu inayoota kwako. Pia haya mafuta unaweza kutumia kwa mfumo nilioelekeza, za kuoga ama kuosha miguu yako na mikono. Kama pesa unazishika, unakamata pesa nyingi, huelewi matumizi yake, unapopata pesa unakuwa na ile pressure uzitumie mpaka ziishe. Haya mafuta unaweza ukayatumia pia. Ama kama unakwenda sehemu yoyote, ukitaja tu jina lako lile eneo, ukitambulisha kwamba wewe jina lako unaitwa fulani fulani fulani, basi watu wanaanza kukuchukia automatic, hawakutaki. Yani kila kitu kinaharibika, hawakujua kufahamu, lakini ndani ya muda mchache wameshaanza kukuzushia vitu vya ajabu, wameshaanza kusema vitu vya ajabu. Tafuta kopo ama chungu, ili kopo liwe la glass. Usitafute kopo lolote tofauti na la glasi, tafuta kopo la glasi ama chungu. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, tafuta karatasi, andika majina yako mara tatu kushuka chini, ama jina lako, mfano Juma Asani, chini andika tarehe yako ya kuzaliwa na mwezi, alafu na namba yako labda ya simu ambayo inatumika labda kwenye masuala ya biashara ama kazi unayofanya, andika hapo. Haya mafuta ya mawese nyunyuzia kwenye chungu kwa chini, juu weka lile karatasi, juu tena miminia haya mafuta. Nuia unachotaka wewe, yani nuia vile ambavyo unataka wewe. Kwa Mwenyezi Mungu, kupitia huu mmea ulioumba wewe, nashukuru sana, ninapendwa sana, ninasikilizwa sana, natafutwa sana, kipato changu kinakuwa, kila jina langu linapotajwa linasikika, na mali napata labda mali sana, hivyo hivyo, na moyo labda najitoa kwa wengine hivyo, yani zungumza vile ambavyo wewe unaona ni sawa kwako. Ukishamaliza kufanya hivyo, acha kwa muda wa siku 7 kwa upande wa mwanaume. Kwa mwanamke acha kwa muda wa siku 9, utakuwa unabadilisha hivyo hivyo hata siku 21 ama siku 40, basi utaanza kuona mafanikio makubwa sana. Utaanza kuona mafanikio makubwa sana, vitu vingi sana vitaanza kufunguka kwenye maisha yako. Utaanza kuona utumie nguvu kubwa sana kupigana kama ulivyokuwa unapigana awali, kutetea vile ambavyo vinaendelea kwenye maisha yako. Kumbuka, sio kila vita ambavyo vinahitaji upigane kimwili, kuna vita ambavyo vinahitaji upigane kiroho, na sio kila vita utaweza kushinda. Wewe mwenyewe unaweza ukaalika watu labda kusaidia kupigana vita, lakini unahitaji pia kupigana kwa kutumia roho, kwa sababu ndo njia rahisi sana ambayo inaweza ikakusaidia wewe kuepusha mambo mengine ambayo yanaweza kuzuru vile vitu ambavyo vinaonekana kabisa kiuhalisia. Kwa leo mimi naishia hapa. Kama utakuwa na swali lolote utauliza hapo chini ya comment. Kama kuna kitu chochote cha kuongezea na unaelewa siri nyingine ambazo zinatokana na haya mafuta ya mawese, basi tunaomba utuandikie hapo kwenye comment ili tupate kujifunza zaidi na watu wengine pia waweze kujifunza zaidi. Usisahau kulike, usisahau kushare kwa watu wengine ambao unatamani sana wapate haya madarasa. Unapo like, kumbuka hili darasa litawafikia watu wengi sana, na ulimwengu huwa unatenda maajabu, utafikisha kwa wale watu wa karibu yako, awe mtoto wako, awe ndugu yako, ama mtu yoyote yule. Wanakuambia siku zote unachokifanya ndiyo mbegu yako, kama ambavyo unajitazama kwenye kioo. Kwa hiyo unachokifanya, unapanda mbegu, utakivuna kama kilivyo. Tuonane wakati mwingine na kwaherini.